Wa Senior Media Tanzania, karibu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Nipo na mwanakaka mmoja hapa, anataka kumfanyia mahojiano kidogo. Mwanakaka, karibu sana. Habari yako?
Habari fresh kabisa.
Unaendeleaje?
Naendelea good, Mungu anasaidia napumua.
Asante sana. Sasa unaambiwa wahenga wanakwambia mchelea mwana kulia, hulia mwenyewe. Ninahitaji wewe ukiwa kama mwanachuo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Je, nikitaka kubadilisha sentensi hii kwenda katika lugha adhimu ya Kiingereza nitaisemaje?
Second year.
Nikitaka kusema sasa mchelea mwana kulia, hulia mwenyewe kwa lugha ya Kiingereza nitaisemaje?
Wa pili.
Asante. Sasa wanakwambia wahenga wanasema mchelea mwana kulia, hulia mwenyewe. Hii sentensi ni ya lugha ya Kiswahili. Sasa sentensi hii nikitaka kuipeleka kwa lugha adhimu ya Kiingereza nitasemaje? Mchelea mwana kulia, hulia mwenyewe.
Mimi sisomi Kiingereza, nasoma Kiswahili.
Unaweza ukajaribu tu, sio mbaya.
Sasa hivi nimeshaacha hayo masomo.
Haya, asante. Dada ananiambia ameshaacha hayo masomo. Lakini pembeni hapa kuna mwanakaka kabisa. Kaka, habari yako?
Salama, mambo vipi bro? Salama, mambo vipi bro?
Safi kabisa. Unasoma mwaka wangapi?
Mwaka wa
Kaka, unasoma mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Waswahili wanakwambia mchelea mwana kulia, hulia mwenyewe. Sentensi hii nikitaka kuibadilisha kwa lugha adhimu ya Kiingereza nitaisemaje?
Kwa namna hiyo,
Ndio.
according to my professional Kiswahili sio mtaalamu, sijabobea.
Yes. Ndio.
Lakini naweza nikajaribisha.
Unaweza ukajaribisha, unaruhusiwa.
Kwamba mchelea mwana kulia
Kulia mwenyewe.
Iende katika tafsiri gani?
Kwa lugha ya Kiingereza.
Acha kukuloroa kusema tu hujui.
Changamoto kidogo.
Asante sana kaka, anasema changamoto kidogo. Lakini pembeni kidogo kuna mwanakaka hapa. Kaka, habari yako?
Salama bwana.
Unaendeleaje?
Salama.
Asante. Sasa kaka, wanakuambia Waswahili kutoka kule Kaole pamoja na Bagamoyo ambao wanaitwa wahenga wanasema mchelea mwana kulia, hulia mwenyewe. Sentensi hii nikitaka kuibadilisha kwa lugha adhimu ya Kiingereza nitaisemaje sentensi hii?
Mchelea mwana kulia,
Mchelea mwana kulia basi hulia mwenyewe.
Basi kulia mwenyewe.
Ndio.
Ima.
Kiukweli hapo.
Ndio.
Ima. Umemwona askari wa godi?
Siwezi.
Asante sana, asante sana. Ndugu mtazamaji wa Senior Media Tanzania, karibu tena. Asante sana.